Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Turudi nikurudishe nyuma kidogo. Ule mshahara wa kwanza tulijenga kaburi. Nini kilifu?
Kujenga kaburi na kujenga kiwanja na kununua kiwanja.
Wewe usitaki kuniambia ulinunua kiwanja. Wewe mshahara 150,000 unaweza ukafanyia vitu vyote hivi?
Ilikuwa kipindi hicho nilinunua ilikuwa 700,000.
Kweli?
Ilikuwa nilikuwa nimepata kule juu 700,000. Baadaye nafika ufarakano, yule mzee akasema bwana huku kiwanja hapana, twende tukuhamishie kule chini, ndio tukaja hapa.
Kule chini.
Kuja hapa akaniambia sasa hiki kiwanja ndio hiki hapa, unaona hata ukubwa wake. Nikamwambia ndio. Akaniambia ongeza 500,000. Nikamwambia baba hapa 500,000 sina, hapa nilipo nina 300,000. Kwa hiyo nikampa zile 300,000, kwa hiyo jumla kiwanja nikawa nimenunua milioni 2.
Ambao hapo ukiangalia hapo ulijichanga changa mshahara wa mwaka karibu
Nilijichanga changa na ulikuwa mdogo.
Nimekuelewa, karibu mwaka mzima.
Ndio.
So kwenye ile miaka miwili tulinunua kiwanja, tulijenga kaburi, tulianza kujenga au hapana? Kwenye ile miaka miwili tukawa tumekiacha kiwanja.
Hapana, hapana. Kiwanja tu kiwanja.
Mchongo wa pili tunarudi Oman mwaka gani?
Ilikuwa 2009, 2012.
2012. Umekaa Bongo
11, 2013.
2013.
Ndio.
Umekaa Bongo miezi 6.
Miezi 6.
Ulikuwa kwa shangazi Mwangata, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa shangazi yangu.
Alikuwa anafanya nini?
Amekaa anauza mitumba, anapika maandazi, kuhangaika hivyo.
Mnasaidiana tu na maisha. Watoto hapo wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri tu.
By the way, hivi Aisha alianza la kwanza wapi?
Alianzia Mlangani.
Mlangali. Akachapa mpaka la saba.
Makazi la saba akamaliza hapo hapo ndo akafaulu akaenda Maelewe.
Kipindi ambacho tuna la kwanza mpaka la saba, kuna chochote kutoka kwa babake?
Babake ana watu uongo mbaya.
Ilikuwa fresh kabisa.
Kesho mpaka kesho kutwa aseme hata
Tusilete maneno. Tutakuwa tuna maneno yetu tu. Kwa hiyo yule wa pili kipindi Aisha anamaliza la saba alikuwa ameanza la kwanza.
ye mwenyewe anajua. Alikuwa ameanza naye.
Mlangali pale pale.
Alisoma hapo, wote wamesoma hapo.
Pale pale Mlangali. Wamemaliza pale pale.
Hakukaa mbali. Pale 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 wamemaliza.
Watoto fresh. Hivi unaondoka mara ya pili, Aisha alikuwa la ngapi?
Ilikuwa la tatu. La tatu au la nne?
Mkubwa kabisa. Alikuwa mkubwa kabisa.
Ndio. Ilikuwa la tatu au la nne.
Unaondoka zako Oman tena 2013.
Ndio.
Tumefika Oman, tuanzie hapo.
2013 kwanza nikajua kabisa huyo ni nani. Akasema huyu ni Mwarabu wa Mwanza, anajua Kiswahili. Afu watoto lakini hawajui Kiswahili. Madamu akaniambia tu Nuru, yaani usiogope. Wewe ukifika hapa watoto wangu nani hujui Kiingereza wewe waongeleshe tu Kiswahili. Nikasema ndio hapa ndio penyewe madamu kanipatia.
Kafurahia.
Basi kwanza nikafika pale akawa hana wasiwasi kwa sababu anamfahamu baba mdogo vizuri na yeye kashapata sifa zangu. Nikafika pale kama kawaida akachukua pasipoti akaniambia hawa ndio watoto wangu wawili na mimi niko peke yangu. Kwanza nachoshukuru nimeenda mle ndani sikumkuta baba. Wafanyakazi wengi wanaopata matatizo wale wakimkuta baba yupo ndani ya nyumba ndio anakuwa changamoto, ndio kumsababishia hata kama baba ana makosa lakini anaonekana mfanyakazi anakosa, ni kitu ambacho sio.
Baba nasikia ndio anakuwa issue kweli.
Kwa hiyo jambo jingine nilofurahia ni mkuta baba hayupo, ni msela mwenzangu tu, yeye anaenda kazini asubuhi ananiacha na watoto. Nachoshukuru watoto kwanza aliniongelesha hata English ya kunywea maji.
Kidogo kwa anakusafisha safisha.
Nawashukuru. Kwa hata nikitoka nje kucheza na watoto tunakutana hivi hadika na wenzangu, anasema yule dada anajua Kiingereza kweli, kumbe hata sifahamu. Maana tunakutana kule wafanyakazi, kila aina ya wafanyakazi kabila. Sasa kila mimi nacheza na watoto naongea Kiingereza, anasema mimi najua Kiingereza. Wengine wanakuwa hawajui lugha, Kiarabu hawajui, Kiingereza hawajui.
Chochote hawajui.
Sasa kunaenda kibubububu hivyo. Nashukuru nimekaa na yule dada miaka 6 ndani ya nyumba yake.
Miaka 6.
Miaka 6.
Haikuwa kazi sana kwake.
Haikuwa kazi sana. Kukosea ni sehemu ya kawaida.
Nimekuelewa. Mizingo ya hapa na pale.
Ni sehemu ya kawaida.
Hivi pale tunalipwa shilingi ngapi tena? Kazi ya pili.
Hapo nilikuwa nalipwa riali 60.
Riali 60 tunaenda kwenye 200,000 hapo.
210,000.
Ni 210,000.
Yaani ukija hapo ukikuta riali imepungua, hasara kwako. Ukikuta riali imepanda, faida kwako.
Tunalipwaje? Keshi kwenye simu, benki.
Unalipwa tu kesh.
Keshi.
Unalipwa.
Ukishapewa keshi unafanyaje Aisha?
Ukishapewa. Mimi nilikuwa naweka.
Kwenye benki.
Nyumbani hapo hapo watakuibia.
Nilikuwa hamna mtu wa kuiba.
Kweli.
Kwa kweli hakuna mtu wa kuiba.
Kwa kila mwezi ulikuwa unaitunza. Cha kupeleka kwa shangazi kinaenda.
Nilikuwa naitunza hela. Naenda nikitoka ofu naenda kumtumia. Shangazi kidogo choncho kwa nacho anakipokea.
Miaka 6.
Miaka 6 nimekaa kwa yule baba, kwa yule mama.
Ulipapenda.
Nilipapenda kwa sababu hata mazingira kama vile nyumbani kwangu, afu vile kazi sio nyingi na watoto nilikuwa nafikiria watoto, nasema hawa watoto ni kama watoto wangu mimi. Kwa hiyo nikae nao kama watoto wangu mimi wanavyokaa kule. Lakini swala jingine chokuwa linanipa nisiwe na wasiwasi, nikatoa sana kusema kabisa ninapokula hiki chakula nisiwafikirie watoto wangu kule wanakula nini. Hilo wazo nilikuwa sitaki niliweke kichwani kwa sababu litanichanganya. Hata likinichanganya niko mbali na nyumbani nitafanyaje? Nikasema Mungu naomba unisaidie ili wazo la kula chakula, ninapokula chakula hapa nisiwaze watoto wangu kule wanakula nini.
Miaka 6.
Miaka 6.
Sababu ya kuondoka, na uliondoka mwaka gani kule?
Kule niliondoka 2017.
2017. Kwa amani, kwa shari au umechoka?
Niliondoka tu kwa amani na shukuru mpaka madamu wangu mpaka sasa hivi huwa ananijulia salamu za kumjulia watoto hali, mpaka sasa hivi tunachati naye.
Poa.
Mtu poa sana na Mwenyezi Mungu amjalie.
2007 moja kwa moja Iringa.
2017.
Iringa kwa shangazi.
Kwa shangazi.
Alirudije huyu binti?
Alirudi vizuri tu. Alivyorudi akasema, shangazi, naona sasa ngoja nirudi. Hiki nilichopata nifanye mpango sasa na mtu na mchumba. Huyo mchumba alisharudi mara ya kwanza, kumbe anaye, wakakutana wakaongea, akaenda.
Wakakutana katikati
Anavyorudi ndo mipango ikaanza, mipango yao ya kuoana. Ndo ikawa sasa wazo la kurudi kule sasa ndo halipo.
limeisha kabisa. Alirudi na pesa.
Yeye alirudi na pesa.
Ili balaa lilianzia hapo.
Ndo alirudi na pesa, ndo hiyo pesa ambayo
Matatizo. Isha, amini mama Isha, mlikutana na mwana ulivyorudi mara ya pili.
Ndio. Haikuwa mara ya kwanza.
Ulivyokuja mara ya kwanza ile?
Sasa ilikuwa mara ya kwanza kabisa nilivyorudi hiyo miezi 6 nipo hapa. Alikumbe ananitafuta kwenye simu mpaka nyumbani anafuata, umeona?
Kwani sikiliza, mlikuwa mnafahamiana?
Tunafahamiana, sababu nilimzidi darasa moja.
soma darasa moja, wamesoma shule moja.
Yaani yeye kanizidi umri, ila mimi shule moja na darasa moja mimi nilimzidi.
Ndo kwamba hivi kwani unaweza kukaa mtu kaja kuolewa na
Umeona?
Sasa sikiliza kwanza mama Isha. Alikuwa okay, sawa, mnaweza mkawa mlikuwa washikaji toka shuleni. Alijua umeenda Oman. Alijua.
Alifahamu.
Ulivyorudi mkaonana, mkapiga story.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni kwamba tunataka tuoane au ilikuwa mpango ukoje?
Kwanza aliniambia tunataka tuoane. Nikamwambia nataka tuoane. Yaani kitu cha kwanza peleka barua nyumbani.
Nyumbani.
Ehe. Kwa sababu
Isha, wakati mko shule mlikuwa mshawahi kuwa na mahusiano?
hapana.
Alikuwa mshikaji tu.
Alikuwa mshikaji tu, mimi ndo nilikuwa namtafutia video shuleni.
Kwa nini ulimkubali haraka hivyo Isha wewe? Eti alikuwa anamtafutia na videmu, muone alivyokuwa fala huyu. Ukakubali mwanangu.
Nikakubali kwa sababu tumeshakuwa watu wazima.
Alafu kama mnafahamiana
Na tunafahamiana, umeona. Basi.
wacha na yeye kaachika basi, ehe, sasa ngoja wakae pamoja.
ndo akamjaza mmeumizwa. Wameumizwa. Wanajiliwaza.
Na sababu ya kumwambia asimamie hili jengo, sababu shangazi alikuwa na
Subiri kwanza. Mlipokutana ile mara ya pili. Wakati unaenda Oman mara ya pili, tayari mlikuwa mmeshaanza urafiki fresh.
ndio.
Na kwamba yani nataka unitulize roho yangu, sio yeye alikushawishi urudi.
Hapana. Kwa sababu mimi nilivyoenda mara ya pili nikamwambia madamu, mimi nimepata mchumba. Kwa hiyo sasa hivi nafanya kazi mwaka wa mwisho. Kwa sababu namaliza likizo 2017, ndio na mimi nikimaliza tu siwezi kurudi tena Omani. Shanga nani yule madamu alilipokea kama kawaida, akasema sawa. Umeona? Madamu alilipokea kama kawaida.
Kwa hiyo ulivyorudi ndio mkaanza sasa mitikasi.
Hapo tayari barua ya posa na mali imeshatolewa tayari. Sasa nilivyorudi hapa ndo nikamwambia bwana mimi nimesharudi. Kwa hiyo vile vitu umeshapeka barua ya posa na mali, kilichofuata sasa hizi ni kufunga ndoa twende tukaishi Migoli.
Kwa nini Migoli?
Migoli ndio alikuwa amejenga hiyo nyumba.
Yeye ndio kwake. Kwa hiyo mwana yeye sio wa Iringa mjini, ni wa Migoli.
Yeye amezaliwa Ifunda, amekulia hapo Iringa mjini hapo Samora hapo kwa Mzee Nyoka. Kuna babu mmoja kwa
Kwanza iliyouzwa sasa hivi mlango wa Samora hivi hii hapa.
Kwa nyoka hapo.
Hapo kwa Nyoka, ndo mtoto wa mzee Nyoka. Anaitwa Ismaili, mnamfahamu.
Itakuwa Isma, atakuwa kaka yake Rehema.
inawezekana
Kwa hiyo alitoka town akahamia zake Migoli.
Ya Migoli.
Mishe zinaendelea.
Ndio.
Wewe umemkuta Migoli kashajenga.
Alikuwa kanunua tu kiwanja.
Kiwanja.
Ndio.
So mnavyofika hapa maisha ya Migoli mmeanza pamoja.
Tumeanza pamoja.
Mmeanza kwa kupanga.
Tulikuwa tunakaa kwa mama mmoja hivi anaitwa Mama Clara.
Mama Clara.
Tulikuwa tunakaa kwa yule mama, tumekaa mpaka nikapata.
Kwanza Aisha ulivyofika, amini mama Aisha ulivyofika. Una miaka 6 unajua, na uhakika utakuwa ulirudi na hela na kichwani unafikiria kujenga, si ndio?
Ndio lengo langu hilo, kwa sababu ndio nilikuwa nafikiria kujenga ili kusudi.
Niambie jinsi ambavyo ulimshirikisha mwana. Yaani uliporudi ukasema bwana mimi nimerudi na hela hizi tegule hija ipa, au niambie yani ulianzia wapi? Mimi najua akili zao hawa. Yaani hela zake anaanza kuomba. Baba nani leo nina shida 10,000 ya kwake amempa amuwekee. Hawa sijui aliwalugaga nani hawa, haki ya Mungu.